Wameingia katika mji huu, haswa sana mgeni wetu wa heshima ambaye kwa unyenyekevu Mungu wetu umemtumia kama chombo ili aweze kufika katika mji huu kwa ajili ya kusaidia familia hii. Mungu wetu, na mkabidhi tu mikononi mwako. Bariki kazi ya mikono yake, shughuli zote ambazo anazo Mungu wetu unazijua vyema, ukaweza kumwelekeza, ukampa hekima ambayo ulimpa Suleiman Mungu wetu, na jina lako litahimidiwa. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Tunakualika katika mji huu Bwana, utende yaliyo makuu kwa sababu wewe ni Mungu. Shetani mwovu ambaye amepiga kambi katika boma hili kwa kuleta magonjwa mbele ya Mama Martha, na mkabidhi mikononi mwako nikisema Bwana, shetani akapate kushindwa. Shetani akapate kushindwa. Tunajua uponyaji utapatikana leo. Asante Bwana, mama atakaporudi nyumbani tutasema jina lako litukuzwe. Bwana, shughuli yote ya siku ya leo twaikabidhi mikononi mwako. Wacha tuanze na wewe na tumalize na wewe kwa sababu wewe ni Mungu. Tuna imani utatenda kwa sababu ulitenda tangu zamani. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Asante.
Asante sana Mela Butom, Church Elder wa Tande SDA. Mgeni wetu wa heshima Sir Farouk Kibet, wageni wote waheshimiwa Kevin na Kivish na wengine Kangwana, nende bosi besiro khonya choni mulembe mulembe muno muyanzire kweli simulenya murumula mwaone. Mheshimiwa, kabla sijamuita John atuelezee ni kwa nini ametuita hapa na pesa ile anahitaji ni ngapi. Na jua wewe unapenda watoto, wameniambia small piece, madam, kidogo sana.
Tuanze kucheza. Karibu karibu Farouk wetu, asante sana kufika hapa. Karibu Farouk wetu, asante sana kufika hapa. Karibu karibu Farouk wetu, asante sana kufika hapa. Karibu Farouk wetu, asante sana kufika hapa. Vumbi vumbi tumepanguza na shule yetu taijenga. Vumbi vumbi tumepanguza na shule yetu taijenga. Vumbi. Asante sana kufika hapa. Karibu karibu Farouk wetu, asante sana kufika hapa. Karibu Farouk wetu, asante sana kufika hapa. Karibu Farouk wetu, asante sana kufika hapa. Vumbi vumbi tumepanguza na shule yetu taijenga. Vumbi tumepanguza na shule yetu taijenga. Asante. Karibu karibu Kangwana wetu, asante sana kufika hapa. Karibu karibu Kangwana wetu, asante sana kufika hapa. Karibu karibu Kangwana wetu, asante sana kufika hapa. Vumbi vumbi tumepanguza na shule yetu taijenga. Vumbi guza na shule yetu. Tubadilishe. Asante sana kufika. Karibu karibu Ndakwa wetu, asante sana kufika hapa. Karibu karibu Kivishi wetu. Tunamalizia. Vumbi vumbi tumepanguza na shule yetu tumeijenga. Kuja kidogo tu. Nikikuwa mkubwa nitampigia kura, nikikuwa mkubwa nitampigia, nikikuwa mkubwa nitampigia kura, nitampigia Farouk, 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 Farouk wetu twakupenda sana, Farouk wetu twakumisi sana, Farouk wetu twakupenda sana, Farouk wetu twakumisi sana. Mkubwa nitampigia kura. Farouk, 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 Farouk. Farouk wetu twakupenda sana, Farouk wetu twakumisi sana. Nikikuwa mkubwa nitampigia sura. Nikimpigia.
Pigeni makofi. Pigieni hao makofi. Enda madam, enda uone mgeni wa heshima, enda uone mgeni wa heshima, enda, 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 enda.
You say no. Ewe. You say. Madam.
Sana.
Ngoja kwanza. Aya, asante sana. Mwakhala bari bwana Miss Farouk paka wakabalanga. Naona kaya bwenano uipanga vile ida. Mpaka mheshimiwa amesema mpaka nione madam. Mheshimiwa, very briefly, unajua tunashindwa. Wanasema hii ni primary na JSS. So madam ana small piece JSS.
Everybody attention. Attention. Alert. Squad is under Kimbo.
We are the Scouts, Lions of Kenya. We live in Kenya.
Scout, who are you?
We are the Scouts, Lions of Kenya. We live in Kenya.
Kenya panda attention. Kenya panda attention. Kenya panda tuliva. Kenya panda attention. Kenya panda attention. Kenya panda tuliva. Mark, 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 kanyaga right. Mark, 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 kanyaga right. Kanyaga right. Kanyaga right. Mark, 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 kanyaga left. Kanyaga left. Kanyaga left. Scout, shikilia bunduki. Scout, achilia bunduki. On up, on up to the heaven. Back on earth. To the moon. Back on earth. To the stars. Back on earth. Back to normal. Hold, hold. National anthem. E Mungu, E Mungu nguvu yetu. Dismiss.
Makofi kwa CBE. Sasa wamefurahi. Mheshimiwa John Lucheli, karibu. Wewe ndio mwenyeji na wewe ndio mwenye mgonjwa na hapa ni nyumbani.
Kabla sijasema familia yangu karibu. Abakhana banje itse ino. Mheshimiwa Farouk, hata pressure ilipanda usiku, mkiona ni machozi msifikirie analia, ni pressure. Mheshimiwa Farouk, wageni wote waliofika hapa, wenyeji, ofisa wa serikali, chiefs, nimesema karibu kwa boma langu. Nimefurahi. Familia yangu mkuje na haraka. Abana, Tamara, sima rada. Karibu karibu, ni wanaweza fikiria mzee hana watoto, si ndio? Na wengine, mheshimiwa, nilikuwa na watoto 7, bahati mbaya watatu walienda. Nimebaki na vijana wawili na wasichana wawili. Ni kifo ya watoto yangu sana na accident. Ule ya kwanza askari, huyu hakupata accident, huyu alikufa tu kifo. Ni pressure ila holanga, ula muri chioni alalirada. Murugo lani manga. Hata huyu juzi juzi alipata accident, but mzuri amepona, lakini mwenye anafuata huyu alipata accident akakufa. Bwana ya huyu tulisika mwaka jana, alipata accident akakufa. Nalirata awe ne pressure murugo lani manga. Muulire mnyopara muri alalira hii. Sasa tumiharasa. Mheshimiwa, mimi shida yangu tu ni ugonjwa ya mama. Mama alianza kuanzia mwezi wa 2010, nikampeleka referral, wakatoa hiyo tumor. After 10 years, tena 22, nikapeleka Eldoret Hospital, tena wakatoa. This year again, mheshimiwa, alianza kuanguka chini. Nikapeleka Kakamega, nikapeleka Bungoma, lastly nikapigia Dr. Rono Eldoret, Akaniambia mlete. Vile nilipeleka akasema mpaka huyu aende kwa theater. Tena wamempasua. Nikamleta hapa 2 weeks. Daktari akaniambia uende uchukue majibu. Vile nilienda Eldoret kuchukua majibu, akasema you bring her back. Tena ndio nikamrudisha, ako mpaka saa hii. Sasa bili inakuwa mara mbili. Eldoret Hospital radiotherapy ya kuchoma, na huku accommodation, doctors fee, lab, pharmacy, nutrition plus others. Bili huko ndio iko bili juu sana, karibu 500 as per now, kwa sababu angali huko wiki ijayo itakuwa imefika 5 something. Ndio nimekuomba ukuje kwa boma langu, nimefurahi. La pili, Mheshimiwa Kevin, wewe ni kijana wangu mzuri, asante. Ndugu Tania Tubei, former councillor, asante. Ndugu zangu Tom Sakwa, chairman Estoi, kanisa langu la SDA, asante sana. Alafu la mwisho, kuna ndugu yangu mwenye anafuata huyu amenipigia simu nikusalimie. Yeye ni OCS Bumula Police Station. Amesema nikusalimie, amenitumia kitu hapa. Tena kuna ndugu yangu mwingine ako nini Kimini ni police station, yeye ni Koplo. Amesema tena nikusalimie, amenitumia. Tena kuna kijana yangu ako Webuye police station anaitwa Chitanda, amenitumia kitu, amesema nikusalimie. Hii boma letu lote karibu wote walikuwa ni askari. Mimi tu peke yake nilikuwa accountant. Sumuyanzire. Mimi nimesema karibu mheshimiwa. Mkinisaidia nitasema au mheshimiwa Kibish, mwana wefu, mwana wanje, karibu ko. Karibu, nimefurahi. Asante Chitanire.
Asante John, simwakhawulira. Ulilile nalenyanga ari khumukhonya. Ndakuwa kwa ufupi sana. Ilikuwa juzi less than 24 hours, John alinipigia simu usiku akaniambia omushere wanje alafwitsa atubei. Yani olenyanga ori witsa masika nokhumukhonya nashilwalanga. Ndaumia sana. Niwa John olakayanga ori shina? Ne wenyire nje oriena? Ari nenyanga noyanza unanjirekho Mheshimiwa Farouk. Ne musunye ndalakhenda kene kholoro mwala chipa bashanje bandu be Malava. Farouk wa Malawi no mundu lukano sana. Ate ese ninarebanga sinamanyanga endale matawe. Akasema ule kansala tulikuwa naye kwa jeshi la wokovu ende ule wa SDA, yani umanye na khumanyire siyebirira ta. John yande bara ule wa SDA endi mwene oyo ari kama ni huyo ndakuja. Sali mundu mulayi. Makofi kwa Farouk. Sasa nishiri khulanga Kevin ta John wibirire. Ubororo baskari na banyinji na banyinji, umesema kwenu ni askari wengi na wengi wako nje. This is a younger brother, is also a senior person in government. Ne Rasto nakhumanya. Nakhumanya. Ndabe khusingire jire unondeshe. Sheshe kujitambulisha no kupesuruti no tyokhwikhala.
Awa nasa nakhola siasa ta. Karibu sana Mheshimiwa Farouk Shemeki. Mahali umeketi hapo ujue ya kwamba hapa ni kwa tata yako. Wewe ni Shemeki kamili. Ni ng'ombe tu ukiateremsha watu wachukue waende. Na wewe mwenyewe umejitambulisha umeleta. Mimi sina mengi kwa sababu mengi haichengi. Mimi kwa majina naitwa Erastus Lucheri. Mimi najua ndugu yangu ananiogopa kwa sababu ile kazi ninafanya hatawezi kunitangaza mbele ya umati. Lakini mimi sitangazi, yeye anaelewa. Hata wewe Farouk mheshimiwa, you are honorable, unanielewa. Kangwana mwana wanje ananielewa. Mheshimiwa Kibish ananielewa. Mwana wanje Kevin ananielewa. Lakini kwa hayo machache ilikuwa tu salamu na kusema Mheshimiwa Farouk karibu sana Sena Alwanyi.
Khupira Rasto lero sapungusire. Mukhupire tsihofu bwana. Angekuwa na lecture hapa ya kutosha. Enywe muyanzire khola Farouk. Muyanzire mulakhonya mulamwa. Khunyola zaidi ya 500. Nena murebe shindu mulakhola. Shala murebesha mulakhola. Sinenya khumala ta shiro mwene alareba. Muwulire. Bulano buri nipe niku Kevin Mheshimiwa Obutali Chegulo.
Asante Papa John, family yefu, Senje, mama, Mbotswa, nende abekho besi. Bwana Yesu asifiwe. Mirembe. Mirembe kabisa. Khwitsirana khulengo. Ne lengo nokhukhonya mama unaone. Sikali kario? Mwamanyira mama uno alwala kila wakati atesembetsa muno nibalamushughulikiranga Eldoret. So sinenya khulakema manyinji ta, lakini ife bandu bana khune bahati sana. Khunende omulina uli jirani wawulira abandu nibalaliranga abundu atsitsanga. Obulwale nibuli abundu atsitsanga. Era nili abundu atsitsanga. Sali mundu mulayi. Bari FAROUK KIBET. So manyeni Papa John, kama Farouk wako hapo, mambo yetu itakuwa vizuri. Mama alaona. Shamana ni mama shina khuona. So sinenya khutsema khumanyinji ta, lakini mkumbushe likhuba lilala. Tarehe 27 Tande ano khulatsa khupa ekura obunge. Kwa heshima ya Farouk witsira paka mulwanyi iwenyu witsira khukhonya bulwale. Simupira ndakwa ekura bandu banje. Ha? Simweresia ndakwa. President Ruto yetsa tandano kila mara. Wamweresia ate basi iko hapa. Farouk uno mwaka kwere yamweresia 1 million, laboratory iko hapa. Khu Farouk uno khwombakha hostel ya bakhana ibere Tandano. Mulongoza mukura ino. Muleresia ndakwa. Kabisa kabisa. Na mwama muri William Ruto iweza shina. Ne mureba kho bashere. Nolu kwa mundu bahati mbaya. Mundu alenya akhukalusia. Akhukalusianga omusakhulu nomba khusoko. Akhukalusia mulwanyi iwe nomba khusoko. Mulwanyi, si ndio? Efwe khwafwire nende Mheshimiwa Malulu. Khwafwirwa mu serikali. Ulenya akhukalusia ni David Ndakwa alakhukalusianga mu serikali. Sawa sawa. Makhuwa ka upinzani ka khusoko khalia tuachane nayo. Farouk, kuna kijana alikuwa hapa na mimi naomba tu. Kuna kijana wa ya khuteshiranga, huyo kijana wa catering ako wapi? Kumekuwa hapa na kijana ya khuteshiranga amepotea. Amejisahau. Kuja hapa. Mwamanya. Orlana. Arula Lukala Mugaishirugu ward. Yakhateka ingokho indayi sana khulina mukarimule yewe nywiletsa. Sikali kario. Lakini wakwama khutsya skulu khwendelea khole lichera. So nembola Farouk inda mukhabira shindu kidogo alipe lichera makosa kawo kweli. Sasa we rudi hapo uombe tu, uombe tu, uombe tu uone vile itakuwa. Denyanga kukaribishe mwana wefu, ndugu wefu, jirani mwema FAROUK KIBET. Eka wimbo konga msa.
Haya. Haya, mzee wetu mzee Lucheri, Kevin MCA, Simon Kangwana, David na rafiki yangu mzee Tuvei. God is good and all the time. Na watoto wangu hao wazuri, jambo. Hai. Sasa mimi nataka tufanye kitu moja ambaye sijawahi fanya kwa maisha. Nataka kila mtu, mzee kuja hapa, familia yako kuja hapa. Wote, hata huyu mwingine. MCS kujeni hapa, Kangwana. Jeni hapa. Na watu wenye imani wote. Nataka sisi zote tupige makoti tuombee huyu mzee. Sisi wote nikiwemo ndani. Kila mtu usikae kwa kiti, naomba. Kila mtu mwenye na usikae kwa kiti kama unasikia vile nasema. Kila mtu ukiwa pale kaa chini ya kiti. Mimi nataka tuombee familia. Wapi elder wa hii kanisa? Simama uombe.
Tunaomba. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu uishiye milele. Jina lako litukuzwe kwa sababu ya ukuu wako Bwana. Asante Bwana kwa kuchagua siku hii iwe jinsi ilivyo katika mji huu.
Bwana, ulijua kwamba haya yakitendeka, Mama Martha ataamuka, atatoka hospitali, atarudi nyumbani. Jina lako litukuzwe. Asante Bwana kwa kujibu maombi yetu siku ya leo, kwa sababu wewe ni Mungu. Tunakutumainia kila wakati kwa sababu wewe ni Bwana. Baba, asante kwa mzee wetu kijana Farouk ambaye amefika kwa ajili ya shughuli hii Baba. Asante kwa kumwelekeza. Asante kwa kumteua. Asante kwa kumchagua. Asante kwa kumleta. Bwana, ukamuinue katika hali zake zote. Umbariki atokapo na ingiapo, kwa sababu wewe ni Mungu. Baba, mzee John yako mikononi mwako. Licha ya kwamba pia yeye pia ni mgonjwa, Mungu wetu, tunashukuru kwa sababu unamjua vyema. Tunajua ugonjwa wote utatoweka siku ya leo. Shetani ambaye amepiga kambi katika mji huu Bwana, tunamlaani na kumkemea katika jina la Yesu na akapate kushindwa. Shetani akapata kushindwa. Wacha Bwana jina lako lihimidiwe. Wacha Bwana ukuu wako uonekane. Wacha Bwana mwanga wako ukamulike katika mji huu. Bwana, wote ambao wamejitokeza kwa mwako, tunajua utatenda kwa sababu wewe ni Mungu. Tunajua utatenda kwa sababu wewe ni Bwana. Ulisema kwamba wewe ni ngome yetu Baba. Tunakulilia wakati huu, tenda yaliyo makuu Bwana. Kila goti limepigwa kwa ajili wa ugonjwa wa Mama Martha, Mungu wetu. Tenda ishara siku ya leo Bwana, tenda ishara siku ya leo. Wacha mapenzi yako yatendeke kwa sababu wewe ni Mungu. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe Bwana, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Asante sana, mnaweza keti. Wacha nichukue nafasi hii niseme maneno machache. Jambo la kwanza niseme ya kwamba mzee, maisha ya watoto na watu hapa iweze kuonekana. Ningependa tumpigie makofi huyu mzee. Mimi nashukuru rafiki yangu Tuvei kwa sababu kwa kunena matamushi kwamba mpende mtu angalipo uhai. Tuvei, mama atapona. Makofi kwa huyo mama. Mimi nimekuja kwa sababu leo sitaki kukutanisha vitu mbili. Mzee ameomba, najua mambo ya bill pili inaenda juu, na mimi nitafuatilia kwa karibu mzee na kuhakikishia nimefika boma yako, si kwa maneno ya by election, si kwa maneno ingine. Mimi nimekuja kama binadamu ambaye anaweza kuwa mgonjwa na akasaidiwa na watu wengine. Nyinyi wenye nia nzuri, nyinyi ambaye mmeacha kazi yenu mkuje msaidie huyu mzee. Nitaongoza hii harambee, na mimi nakuhakikishia mzee, ichae isikose kujaa, nitakumalizia hiyo bill na uwe huru. Ni sawa kuwa jirani mwema, ni sawa si sawa? Jirani mwema ni yule akisikia kitu mbaya kwa jirani anakuja, akisikia kitu kizuri kwa jirani anakuja. Watu hapa Tande, way before nilisaidia huyu mungwana anaitwa Kevin kufanya renovation secondary school aliponiita mchezo hapo. Nilikuwa natafuta urafiki. Mungu ameleta urafiki. Nyinyi mmekuwa marafiki yangu. Swali nauliza, mnaweza kuwaja ile Mungu amekubali tuwe marafiki? Mimi naomba licha ya kwamba mambo ilikuwa kwa boma ya huyu mzee leo, tusimame na yeye. Mungu atarudisha baraka na anajua siku za kurudisha baraka. Watoto wamezungumza vizuri, wameomba maneno ya kesho, na mimi nitaunga hawa watoto kwanza. Niseme ya kwamba wapi mwalimu, madam njoo hapa, nianze kidogo. Lazima watoto wameleta baraka kwa hii nyumba. Hawa watoto kuna mahali wametoka, na nitakupa 20,000 wapatie kila mtoto hapa.
Kitu wapelekee wazazi wao pesa kule nyumbani. Watoto ukiona watoto wanakuimbia, si ati wewe ni mfalume. Watoto pia wanataka wawe viongozi wa kesho. Na mimi nitaongoza kwa sababu najua kesho watakuwa viongozi. Kuna wale walifanya practice ya wa CSS. Wameimba, kuna mkubwa yao wako wapi huyo kijana? Na mimi naona huyo atakuwa komanda ya jeshi huyo. Wapi huyo kijana? Nyinyi mkiona huyu kijana si anatosha kuwa komanda ya jeshi? Wakati watu wengine wanakuwa komanda, si huyu anatosha? Sasa mimi nitawapatia pia 10,000, alafu nyinyi muende mkae sawa sawa, alafu msaidie watoto. Kusaidia watoto ni baraka kwa Mungu. Asante sana. Jambo la mwisho ni mambo ya huyu mzee. Hawa, hiyo ni sawa, tuache tu wakae hapo. Mambo ya ugonjwa. Nyinyi mkiwa majirani, mimi nataka niwahimize. Tafadhali tuweke manani mambo ya SHA. Mimi najua kuna watu ya upinzani wanakuja wanaambia nyinyi msifanye hiyo maneno. Mimi naambieni kwa hatari, msifuate lugha hiyo. Mumesikia vile huyu mzee anaomba mambo ya matibabu inaenda juu. Na pia tunataka kufuatilia mahospitali ambaye wanalipwa pesa na hawalipi wagonjwa. Tunataka kuuliza serikali ifunge hospitali ya aina hiyo, kwa sababu tunataka mtu akitibiwa iwe SHA inalipa na mtu analipa pesa kidogo, na inakuwa ni mzuri mna report. Kuna MCS, kuna chiefs, kuna ngazi yote ya kitaifa iko chini. Na leo mamlaka, mnaona ugonjwa vile inakarimu. Mzee anasema mambo ya pressure. Huyu mzee bado young, ni mawazo, nitafanya nini kesho? Nilipea shule ardhi, nitauza, watoto wangu wataenda nje namna gani? Nyinyi nashukuru mmejitokeza ili tumsaidie. Mimi ninataka niongoze hiyo harambee ndio nipee hao watu nafasi waongee. Mimi leo sitaki kuchanganya, lakini jirani akikutembelea, akikuja mahali huko, akifanya maneno ile mazuri, nyinyi mnafaa kutembea na huyo jirani ama mnamfukuza jirani? Si mnatembea na mimi? Watu ya Malava mlakupira Ndakwa ikura, mlakupira David Ndakwa. La, ile kitu naomba ni kwamba msiwache vile huyu mzee hawezi wacha jirani yake. Alijua na Mungu alijua leo kwa nini tunafanya harambee. Alijua ni jirani atakuja kusimamia. Unaweza kuwa na mtoto mwenye hawezi kuona mbali na uwe na jirani mwenye anakusaidia kutembea na wewe. Wewe kama mvua inakuja na jirani wangu kama huyu mzee akinifungulia hii nyumba yake ili mvua isininyeshe, kutakuwa na makosa kweli? Huyu mzee alifanya vyema kuleta hii shule hapa ama hakufanya vyema? Amewahi kuwa counselor, ametumikia watu ya hapa, na mnaona leo ugonjwa inafikanga kwa kila boma ya mtu. So mimi sitaki kuzidisha maneno. Mimi nataka nianze harambee nikiwa na niko mbele, na nitauliza viongozi mkuje, alafu nikishatoa mnanifuata kusindikiza. Na ile umeleta leo kwa huyu mzee, naomba umpatie, ndio mama wetu ambaye tumemwombea apate kupona. Mimi nitafungua hii harambee na shilingi 100,000. MCS munifuate, family mkuje. Mzee, this is 100,000. Nimempa wewe kwa heshima ya mama ambaye tunamtaka apone. Pesa si kitu, sisi tunataka mama apone. Kevin Maero 5,000, makofi kwake. David Kivishi 10,000, makofi. Omwami Simon Kangwana Omungwana 20,000. Wase tuwe mwita. Kila mtu akuje sasa, kila mtu akuje. Omwami Tuvei 2,000, enda pale useme. Captain ukuje pia.
Shitanda Mulupi Lewis 5000. Na mimi naomba makofi kwa hawa. 1000 kutoka kwa assistant chief wetu. Makofi kwake. Murambi chairman 2000. Head teacher 1000. Chief Mkabakaba, assistant chief Mkabakaba 500. Captain 1000. Maikuba 500 Shitanda. Manda Shevanga alikuwa mpinzani wa Kivishi, sasa yeye ni mtia wa Kivishi. 1000. Makofi. Hey. Yeah, utaongea. Huyu mzee wetu Tom Sakwa 1000. Mlupi Andrea 500. Thomas Wakataka 500. Batali chairman vice 400. Asante. Principal John Nyukuri ule anafunza Kamasai 1000. Asante sana. Na yeye 100. David Shitanda 1000. Asante sana. Nani? Aya, huyu Kalakala 100. Florence Lucheli. Ndugu ya John 1000, andika hapo. Lydia Kona 200. Mlupi Katwei 400. Rafiki 200. 200 kutoka mama yetu hapa. Shako Tuwei 200. 400, asante. Ayub Shichanya Sanya 200. Kanisa ya Shukrani 400. Julia 100. Very good. Officers wetu 2,000, asante sana. Arab, asante sana. Wanakaja, asante sana. Rafiki mwenye Arastas mwenye anafuata John 5000. Shadrack Burudi. Shadrack Gladys Lucheli, asante. 200 David Shitati. Iminza 200. Kwamboka 200. Pamela 200. Francis Awili 200. Deputy Head Teacher nani jina? Walucho wa hapa. Walucho 300, asante Walucho. Barabara asante sana 100. Msalisi 200. Asante sana. 100. Mlupi Sakwa takuwa huko 16. 200. Ndugu ya mwenye mgonjwa 200. China mama Margaret Andera. Evelyn Andera 500. Mary Msamba 100. 90 boda peke yake msichana Malava 90. Peter Patrick rafiki yangu 200. Asante sana. Very good. Ndugu yake na upeleke pale. Ndugu yake ya John Lucheli 5000. Ngapi? Tom Lucheli ndugu yake tena 1000. Chief Standard Fred 1000. Ayepeana pale. Joshua Standa 100. Alfred 100. Konya 100. Esron Mukangai 100.
Joyce Martin 200. Chuma Soita 200. Tande Kanisa STA 1600. Na anasindikiza. Asante sana church. Tisa Simon 1100. Tisa Catherine 100. Edwin 500. Asante Edwin. Mudagiri Rispa 100. Asante sana mrembo. Tande SDA Church 50.
Riverside SDA 500.
Riverside SDA 500. Me kuja unatoroka wapi? Melza Esron 100. Asante. Linet 100.
Welfare wameandika kwa vitabu shilingi 50,000.
Welfare wamechanga 50,000. Makofi.
Samson Shirandula.
Samson Shirandula 200. Josephine 200. Mary ngapi Mary? 200. Lubonga 100.
Nani Kwendos family.
Eh?
Kwendos family.
Kwendos
Ziko kwa simu nipeane 500.
500. Benson Nyamu 100. Very good. Good young man. Two term amba jina ni nani? Ahonya 1500. Asante. Aip Margaret 100. Sibora 100. Asante sana.
Margaret Mikaeli.
Margaret Mikaeli 100. Very good. Bas. So tukiendelea kuhesabu, nataka watu wakikuja tusaidie hii familia, na mimi najua hii leo ikipatikana, mzee moja kwa moja ataenda kulipa hizo pesa, ndio hao family wapate kukua sawa. Kijana mwingine ameleta shilingi elfu mia elfu, 100 shilling. Asante. Moses Lasi 100. So sasa watu ya Malava, mimi sina maneno ya kusema. Mimi najua nyinyi mmekubali tutembee pamoja. Nyinyi mmekubali kuunga Ndakwa kupigia Ndakwa kura. Nyinyi mmekubali maendeleo ije hapa nyumbani. Peter Jibui 500. Mimi naomba tu tushirikiane, huyu mama apone. Mimi nitakuja, mwalimu ameniambia hapa, mwalimu ameniambia kuhusu administration iko na shida. Nitamwambia MCA tuwe structure, turudi hapa ili tuenue maisha ya watoto. Ndio hao watoto wakiwa viongozi, sisi pia tunawasikia maneno ya kesho. So nitaita viongozi tu wachache, nikianza na MCA wa Manda Shivanga aseme Mlembe ametuletea 10,000. Tumpigie makofi huyu mungwana.
Abandu be Malava mirembe. Hebu salamu za Farouk tuone, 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 tuone. Salamu za rais. Mimi nataka kuambia mzee, mama atapona. Shetani wagonjwa afanye nini? Shetani mwana koreshina katika jina la, na tunajua tukisaidia hivi na Mungu naye atasaidia huyo mama katika jina la Yesu, atakuwa mzima, atarudi hapa nyumbani na maisha yake iendelee. Sisi tukipenda, tafadhali tukae ndani ya serikali, kwa sababu tukianza kusema ile maneno serikali imetufanyia tutasema mpaka jioni. Na tutembee na Mheshimiwa Farouk. Na la mwisho, kwa sababu sitakuwa mwingi wa maneno, wangapi watatembea na Mheshimiwa Ndakwa? Tuone kwa mikono, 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 mikono. Nikisema harambee, mnasema Ndakwa ndani, ndani, ndani. Harambee! Wangapi wanasema mara ya mwisho watatembea na Mheshimiwa Ndakwa kwa mkono? Tuone, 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 tuone. Wangapi watashikilia Mheshimiwa Rais kwa mkono? Tuone, tuone. Asante. Mimi ndio Kivishi.
Bari Naomi Malalu.
Asanteni sana.
Malalu. Mshere uno bari Naomi Malalu.
Mkupire makofi. Shilingi 400. Pigieni yeye makofi. Sasa wacha niite mzee Simon Kangwana.
Basi Papa John nende family kala sana khubulwale, lakini manyire ndi mama alaona sikali kario. Abandu bano khwitsirana khu imani bari mama aone achelele maisha kendelee. Abandu banje mirembe khwayakanane nanywe tarehe 17 sikali kario. Khwekhalena sikhwekhala mwalaya khwemana bari shina ndani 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 na tuta ndani khulakhupira wine kura sikhwamala etande khulalakasya Ndakwa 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 sikali kario. Eisiku mwatsia ingo bulayi nobubi, mwatsia obulayi, mwatsia nimuyanzile, mwamanyakho omundu wachila nimutsia ingo bulayi, omusiani ula mwenya uno. Yani yeye akiamua ameamua. Sikali kario. Bandu beru nenya khuchende nende Mheshimiwa Farouk. Sikali kario. Lolokho tsata obulwale mpaka witsira alachendanga nafa khuba khulakhaba wina kweli. Mheshimiwa Farouk, ninakushukuru, hata hii barabara umelima. Kuna kreta inakuja kumalizia kuanzia tu Taracha mpaka Muriola, lakini tunashukuru njia ilikuwa mbaya sana, si saa hizi inapitika. Mheshimiwa, ninakushukuru yale ambayo umetenda Muriola Primary School. Administration block alomba kanga 1.5 million hata balarufanga. Nukubola kuri na asante na makosa kweli. Bana beru na musayanga chenda kulesho kubeya ta. Shekunyala khorrekho Mheshimiwa Farouk bulayi nokhupira Mheshimiwa Ndakweku nembolenda arambe khuri tutamu khu President Ruto, si ndio? President Ruto sali mulayi. Arambe, arambe, arambe. Nyasaye mlindeko.
Asante sana huyu chairman wetu, patia huyu mzee aseme kitu.
Mheshimiwa Farouk Kibet, Mwami Lucheli na waheshimiwa wengine wote ambao wako hapa, mboraze muriena mubalamu ndenya khumureba lireba lene khalasi. Kweli ni rahisi miaka chimwakadukhamo chino kuona mtu kama huyu, mtu mheshimiwa akuje atusaidie harambee ya ugonjwa. Sasa hivi niwaulize, khulopera Ndakwa ekura, khulopera Ndakwa ekura. Na nikisema UDA, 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 mrio mno kumbulilisia. Mheshimiwa, asante. Yaani sijawahi kuona mtu kama wewe, kwa maana wewe ni mtu wa huruma. Wewe ni mtu wa huruma. Yaani sijawahi kuona mtu kama wewe. Tarehe 16 tulienda tukamuuliza mheshimiwa, tuna kanisa uje utuchekea, akasema nitakuja. Salum lei. Mheshimiwa, asante. Wakati msali pata shida alituita hapa, mimi wanga ndio chairman wa welfare ambaye nasimamia harambee. Orio muno khwizako.
Asante.
Huyu tunamuita Wahonya. Wahonya. Orio munoko.
Asante.
Asante.
Huyu mzee tumpigie makofi. Hata ingawaja najua leo ni siku ya harambee, siku ya maneno hii, lakini khulasia ingo bulaita. Bandu be Malava khulasia ingo bulayi. Lakini mungekuwa wazuri mungekuwa mnaniimbia tu konga buza. Simuniimbie hiyo. Konga buza. So wama ya konga buza. Alafu mimi nitamuuliza kwa sababu ngoja kwanza nifanye hivi. Nataka muwe wangwana, ngoja, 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 ngoja kwanza. Linda mbele.
Abashere mlauliranga. Mimi nataka kitu inaitwa order. Order inashinda mambo mengi. Mtakaa chini. Mimi naamini huyu Kangwana na huyu Sakayo. Mukae chini pole pole, khala khala. Ne mutsia ingo bulai ita. Mulazia ingo bulai. Mulakupira Ndakwa. Mulakupira Ndakwa. Kwa sababu mimi nitatembea Malava, nitakuja maendeleo, mimi nitakuja kwa huyu mzee wa SDA. Mimi nitakuja kufanya hapo function. Nitakuja kufanya hata makanisa mengi hapa ili nioneshe kwamba rafiki ni yule ya maendeleo, si ndio? Unajua kupatiwa jina si kazi rahisi, si ndio? Nyinyi mlimpatia jina naitwa nani? Ninaitwa nani? Hata wale wengine wakinitusi, nyinyi mtakubali kweli? Wananitusi na hawaleti kitu. Wananitusi na hawaleti kitu. Hao watu washindwe ama wasishindwe? Ulisikia hata wengine wanaombea kifo ya Raila Odinga mabaya. Hiyo watu washindwe ama wasishindwe? Na hao watu wanatembea na watoto wenu hapa nyumbani. Nyinyi mtakubali hiyo? Nyinyi mtakubali hiyo maneno? Mimi nataka niseme nikitoka hapa, hii ni nyumba ya mzee. Tunakaa hapa, huyu Kangwana ata outline vile mnakaa. Lakini ya ukweli siwezi toka hapa kabla sijaimba na hii jamii ya hapa, watu ya Tande. Mimi nataka mkuje tuimbe, nikisema kongabusa na nyinyi mnasemaje? Kongabusa.
Kongabusa, kongabusa, kongabusa,